Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa niabudu. Aya hii kama ingelikuwa haimo ndani ya Qur'ani, watu wangelikuwa na hoja sana, lakini aya hii imo ndani ya Qur'ani ya kunambia mimi na wewe tujue lengo la maisha yetu la kwanza ni ibada. Mtu yuko tayari muda wa ibada unapita na anauona na hana matatizo, acha upite tu. Sheikh, swala ishi, Sheikh, nitaswali tu. Ipe nafasi ya kwanza ibada ya Allah, wala usiseme mimi ni dereva. Madereva wangapi walikuwa wanaendesha gari unaendesha wewe, wako wapi? Leo siku moja utaiacha. Useme mfanya biashara, wako wafanya biashara wangapi wameacha biashara, wewe huwajui. Useme nimeajiriwa, waajiriwa wangapi wameacha ajira, wako ndani ya udongo humo, saizi wanateketea, wanaumia. Maana tunapata riziki kupitia katika njia zinatisha. Mtu anaweza akakosa kukubaliwa dua yake kwa kula tonge moja la haramu, siku 40 unaomba hakuna kitu. Sasa nieleze maisha yetu tunayoishi sisi. Tuzihesabu nafsi zetu kabla Mungu hajazihesabu. Wewe unapata muda unakaa hivi, mimi ni Muislamu kweli? Na kama kweli mimi Muislamu, haya naishi nayo ndio Mungu na mtume wanataka. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu, yapimeni matendo yenu kabla hajapimwa na Mungu. Hivi matendo unaishi nayo kuanza asubuhi mpaka unalala saa 3 saa 4, Mungu anaridhia? Ndio ujipe jibu. Usijipe matumaini pasipokuwa na matumaini. Na wala tusiridhiki kwa tunafanya ibada za ujanja ujanja. Mtu ana miaka 10 anaswali lakini bado hajaacha zinaa. Ku anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na za watu wenu na moto. Haya maisha ninaishi nayo mimi kweli, nikifa leo nitapata nini? Alafu naleta na fikra, mimi nitakapokuwa sipo hapa ndani ya nyumba yangu patakuwaje? Maana iko siku mimi sitakuwa ndani ya nyumba yangu, nitakuwa nimezikwa na wewe utakuwa umezikwa. Vuta huku nyuma, wakati mkeo anaishi na watoto, wewe hauko, wataishije? Ukiwa mtu mzuri nyumba yako Mungu atainusuru, wallahi atainusuru. Na ukiwa mtu mbaya, maji hayachi mkondo, wataendeleza tu. Watu wanaokufa katika sura hii wanakufa katika sura mbaya sana. Watu wanaosubiri Ramadhani ifike ndio waje wakasali, wanakufa wakiwa makafiri. Kwa hiyo tutangaze magomvi katika majumba yetu kati ya sisi na watu wetu kwa ajili ya ibada ya Allah, ili tupate la kwenda kumweleza Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.